Na Simagwe nimekuja kusikia Michael Rose yoyo, yani bonge moja la playlist. 14 we. Na kuita mara moja, ya pili na ya tatu tutakuja kumalizia pale kwenye saa yetu ya pili. Jamani, tuko hapa mpaka saa 8 kamili za mchana, muziki mzuri, michapo ya hapa na pale, elimu, lakini bila kusahau taarifa ambazo tunazitoa hapa pamoja na visa na mikasa kupitia mboni yetu ambayo inaangazia aina hiyo ya matukio kutoka kwa majirani zetu wa sehemu tofauti hapa nchini Tanzania, wakati mwingine inawezekana hata nje ya nchi ya Tanzania. Karibu sana, tuko hapa mpaka saa 8 kamili za mchana na hii ni Jirani ya 92.1 Crown FM. Itazame live, tuko kwenye YouTube. We Claudio, tuko live kwenye YouTube channel yetu ya Crown Media. Ingia, mambo yote yako hapo. Yani ushasikia ile mambo iko huku Claudia.
Yeah.
Maki hapo nimesema Claudio, hapa nasema Claudio. Kwa kabla sijachanganya madawa.
Umejichanganya. Yeah.
Ukisikia mambo iko huku basi mambo iko YouTube pale. Ingia, andika Crown Media, utaiona Jirani iko live na utaendelea kuenjoy kututazama pamoja na kutusikiliza hapa na kupitia kisimbuzi cha Azam TV channel namba 67, ambapo pia Crown TV inaonekana huko channel namba 415, ambapo kwa wateja wa Dish wanaitazama Crown TV muda wote, wanaendelea kuenjoy na hata marudio ya Jirani baadaye saa 11 jioni. Claudia, si unakuwa umerudi nyumbani?
Yes.
Unaweza ukatazama marudio ya Jirani kupitia Crown TV. Sasa wakati unaondoka hapa siku ya Jumatatu tulikubaliana kwamba tuje tuzungumze kuhusiana na PID.
PID, yes.
Na nikakiri kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaisikia tu PID kupitia mitandao. Sijawahi kuwa na hamu ya kuifuatilia sana, nadhani ndio maana sijawahi kuchimba sana. Lakini baada ya kuwa na maneno mengi kwamba mitandaoni kumekuwa na matabibu wengi, watu wa taarifa wengi ambao sio rasmi, na mimi nikataka kusema moja kati ya ugonjwa ambao unaonewa na unazungumzwa sana ni PID.
Elimu nyingi.
Kwa nini unazungumzwa? Ina maana ni ugonjwa ambao utakuwa unasumbua watu wengi, kwa sababu hawa watu wa elimu pamoja na tiba mtandaoni wanaangalia kile ambacho kiko sana kwenye jamii. Wakizungumza kuhusiana na nguvu za kiume wanajua kwamba ni tatizo mtambuka na linagusa watu wengi. Wakizungumza kuhusiana na lishe, kupungua mwili, wanajua ni harakati ambazo watu wanapitia chini kwa chini. Kwa hiyo hata PID imekuwa ikizungumzwa sana kwa sababu ni ugonjwa ambao unawasumbua watu wengi sasa. Basi leo tumeketi hapa Jamvini na tutapata kufahamu kwa kina tukiwa na Dr. Claudia hapa.
Asante Damariam, kama ulivyotangulia kusema ni kweli kabisa. Elimu zimekuwa nyingi sana na watu wengine wanatumia kama kitega uchumi, sometimes wanapotosha umma na unakuta hawana elimu sahihi kuhusiana na PID. Hata wale wanaotumia hizo dawa au kupokea hizo elimu kutoka kwenye mitandao, ina maana pia na wao unakuta hawana elimu ya kutosha. Kwa hiyo elimu inatakiwa izidi kuongezeka, watu waweze kufahamu nini maana ya PID, inasababishwaje, dalili zake na nini basi kifanyike ili basi kutusaidia kuondokana kabisa na hilo tatizo. Leo tunaweza kuzungumza sababu zinazopelekea mwanamke kupata maambukizi ya PID ambayo tunaita pelvic inflammatory diseases. Na kwa kwanza kabisa natamani tufahamu kwamba Tanzania yetu hii sio kila anayeambiwa kwamba ana PID kweli anaumwa PID kabisa, kwa sababu watu wengi wanaambiwa wanaumwa PID lakini in real sense hawaumwi PID, kwa sababu mtu akishaona tu zile discharge ambayo tumekaririshwa kwamba ukitoka tu na uchafu ukikojoa ukawa unaumia tayari ni PID, lakini si hivyo, kwa sababu tukianza kabisa kujua nini maana ya PID, ni maambukizi yanayotokea kwenye via vya uzazi vya mwanamke, na yale maambukizi huwa yanasambaa kwa kuenda ascending, na maana yanatoka kwenye cervix yanapanda mpaka kwenye uterus, yanafika mpaka kwenye fallopian tubes, mpaka kwenye ovary na kadhalika.
Hapo sasa kwamba
Na ili uweze kuondokana na hili tatizo, pata matibabu mapema. Natanguliza kama huu utangulizi ili watu waweze kunielewa. Pata vipimo mapema, utambulike na ugonjwa mapema, kwa sababu ukitoka kwenye acute PID usipopata matibabu yale mapema unaenda kwenye chronic PID
Tena inawezekana sio mapema tu, kama hujapata matibabu sahihi.
kabisa.
Maanake unaweza ukawa na ambao unatibiwa kumbe hupati tiba sahihi.
Ndo kama nilivyotangulia kusema, unaambiwa una PID kumbe una UTI, unaambiwa una PID kumbe ni fungus. Kwa hiyo Cha kwanza kabisa tufahamu kwamba PID inasababishwa na bakteria wanaoitwa Neisseria gonorrhea na Chlamydia trachomatis. Na wako vijidudu vingi, lakini hivi ndo most common organism. Kwa hiyo hata wataalamu wetu wa afya nahisi wanajua kwamba wapo vijidudu vingi vinavyosababisha, lakini pia zipo sababu kama zile risk factors ambazo zinampelekea sasa za mwanamke kupata hayo magonjwa, kwa sababu cha kwanza kabisa ni huyo mwanamke kuwa amebeba hivyo vijidudu sasa au bakteria anao au gonorrhea na chlamydia, lakini pia mwenza wake kuwa na hivyo vijidudu. Unakuta mwanaume yeye hawezi kuumwa PID, lakini anaweza kubeba vimelea vya hivyo vijidudu.
Anavibeba kutoka wapi?
Si ndo yani, haya ni magonjwa ya zinaa. Yani anaweza kaya anaumwa tu zile urethral discharge syndrome, na maana tu ni ile ugonjwa wa magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo anaweza kana amebeba vile vimelea, lakini akamwambukiza mwanamke, lakini mwanamke yeye ndo akapata PID kwa sababu yeye ana maumbile ya kike ambayo yanahusisha pelvis.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza nimesha kusema kwamba mwanamke mwenyewe kuwa na hivyo vijidudu ambavyo vinasababisha PID, lakini cha pili mwanaume kuwa amebeba hivyo vimelea visababishi vya PID, lakini pia kuwa na multiple sex partners. Tunasema mwanamke kuwa na wenza wengi, kuwa na mahusiano na mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo mwisho wa siku unajiweka kwenye ile hatari ya kupata maambukizi ya PID. Lakini pia matumizi ya uzazi wa mpango wa IUCD, na maana intrauterine device, zile ambazo wanaita kitanzi, mara nyingi inapelekea hatarishi ya kupata PID. Najua ni uzazi wa mpango ambao tunapata elimu ya kutumia, lakini sasa inabidi tuwe waangalifu kwa sababu kila uzazi wa mpango mara nyingi tunaambiwa kabisa kuna maudhi madogo madogo. Kwa hiyo kitanzi kinaleta risk factor ya kupata mtu PID. Kwa wanawake tuwe makini kwenye ile eneo. Lakini pia jambo la nne ni usafi kupitiliza. Unakuta tunaita kitaalam douching, na maana mtu anajiingiza vidole kwenye kujisafisha kiasi kwamba yani ana sijui nisemeje Kiswahili kizuri, lakini yani na maana usafi uliopitiliza, mtu anajisafisha mwanamke paka ndani. Na kama nilivyotangulia kusema kwenye awali kwenye magonjwa mengine tulivyokuwa tunazungumzia wiki iliyopita kwamba usafi uliopitiliza sometimes unaua hata wale normal flora ambao ni bakteria salama kwenye maumbile ya kike kwenye uke.
Ndio.
Lakini kingine ni kwamba kutokuwa na matumizi sahihi ya kinga wakati wa kukutana kimwili. Kwa sababu ziko nyingi ambazo zinaweza kupelekea kwamba mwanamke ukapata PID. Lakini sasa umeshapata utajuaje? Tunarudi pale pale, kwa sababu jambo la msingi si tu kuifahamu PID, si tu kujua sababu, lakini pia kujua dalili zake. Kwa sababu mara nyingi ndio kama nilivyotangulia kusema, watu wengi wanahisi kwamba wanaumwa PID lakini hawaumwi PID. Cha kwanza kabisa ni kutokwa na uchafu ambao si wa kawaida. Tunafahamu uchafu wa kawaida wa mwanamke, lakini ambao si wa kawaida means unakuwa una rangi.
Ndio.
Inaweza kuwa njano, inaweza kuwa brown, inaweza kuwa kijani kutokana na causative organism. Lakini pia ule uchafu unakuwa una harufu kali. Kwa hiyo mwenyewe mwanamke unaweza ukajiangalia kwamba kuna mabadiliko ya uchafu unaotoka chini au keni, lakini pia harufu imeanza. Sio lazima unusi, lakini kuna ile harufu kali mpaka unaisikia.
Ambao bila unaisikia tu mwenyewe, he?
Yes, lakini kingine kupata maumivu wakati wa kukutana kimwili. Kuna ile unaweza ukahisi ni kawaida na ukachukulia labda ni UTI, lakini kuna ile maumivu makali zaidi ambayo unayasikia kwa ndani wakati unakutana kimwili na mwenza wako. Lakini pia kupata homa kali, maumivu ya tumbo ya chini yaliyopitiliza. Yaani hizi tunaongea ni maumivu yale yanayokata kabisa chini ya tumbo. Na ikiwa chronic, kuna wengine hadi wanashindwa kutembea. Unakuta mtu akipiga hatua kadhaa, yani lazima ashike tumbo kwanza. Na maana maumivu yanakuwa yako makali zaidi. Na wengine ikiwa chronic wanafikia hatua hadi ya kutapika, wanafikia hatua hivyo ya kupata changamoto nyingine nyingi zaidi. Kwa kama nilivyotangulia kusema, ukishaanza kuona dalili zile za mwanzo za awali, unakojoa, unaumia, ukikutana kimwili unapata maumivu, unapata maumivu ya tumbo, uchafu unatoka, uchafu unakuwa wenye harufu, nenda kapate vipimo ili uweze kujua shida ni nini zaidi na uweze kupatiwa matibabu stahiki, kwa sababu unavochelewa tutakuja kuona mbeleni kwamba madhara gani yanaweza kutokea, lakini unavochelewa ina maana unajihamisha kwenye stage ambayo ingeweza kutibika kirahisi kwenda kwenye stage ambayo ni chronic PID.
Mariam, una swali? Maana nimeongea sana.
Unapita mule mule ambako ndo tunataka kujua. Tumeijua PID, tumejua dalili kwamba nikiona nini natakiwa niende hospitali haraka kwa ajili ya nasababisha, na nikiona nini natakiwa niende hospitali haraka kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi zaidi ili niweze kuambiwa labda na magonjwa gani.
Na sababu zinazosababisha.
Lakini pale pale ulishai kusema sio kila mtu ambaye anaambiwa na PID basi ana PID. Ni vipimo gani huwa vinatumika kwa mwanamke kujua kwamba huyu ana PID ama ana UTI?
Swali zuri sana, asante Mariam. Sasa kwenye kujua vipimo gani ni sahihi, ndo ninarudi pale pale kwamba mgonjwa anapofika hospitali na kutambulika kwamba ana PID itategemea vipimo aina mbili, yani namna mbili za kugundua, clinically na lab. Clinically ina maana daktari inabidi achukue historia nzuri, yani achukue historia nzuri ya mgonjwa. Na maana kama hivi wewe ndio umekuja mgonjwa, lazima nikuulize in details kwamba mwanamke, okay sawa, ulipitia changamoto gani, unapata nini, unajisikiaje, nichukue historia yako, ilianzaje, tangu lini, inatokaje, zile dalili niweze kuzipata vizuri.
Jamani, historia ni kuhusiana na huo ugonjwa, sio ukaenda pale ukaanza kumwambia ulizaliwa wapi, si kijiji gani, tarehe ngapi.
Yes. Hapana,
We ni mtoto wa nne kwenu.
Ehe, wewe
sijala asubuhi.
Sijala asubuhi.
ni mtoto wa nne kwenye familia ya kitajiri.
Hapana, au ya kimaskini, baba na mama walifariki, hapana.
Sio kweli. We
Yes.
Historia ya maradhi
ya ugonjwa.
Kwa sababu kitaalam tunasema PID inagundulika zaidi kwenye clinical based.
yako.
Ina maana tunavyokuwa tunachukua historia yako, tunavyokuwa tunakuclerk, tunasema yani unavyojielezea dalili, kwa hiyo tukishaanza kuona una zile dalili za PID sasa ndio tunajiridhisha kwa kukuweka kwenye vipimo sasa vya examination, kuangalia huko chini kwenye uke pakoje, ndio kunaita kitaalam cervical excitation test ili iweze kusoma positive. The way unavyoingizwa kufanyiwa examination, wanaangalia ile cervix. Ukiwa unaumia ina maana ni positive kweli, wanakuwa wamesha kwenye examination wameshatia tiki kwamba kweli una hilo tatizo.
Ni mgonjwa.
Lakini tunakuja jambo la tatu sasa kwenye vipimo, ndio tunaangalia kwenye ultrasound. Kwenye ultrasound tunaangalia kwenye pouch of Douglas, tunaangalia yale maji vimiminika, yani tuseme maji yanayoonekana kwenye pouch of Douglas, kwamba wengi wanaangalia tu, wakishaona tu wameona fluid, ina maana tayari mgonjwa ana PID. Na ndio maana nimetangulia, siwasemi hospitali zingine, lakini mara nyingi tumeshakariri kwamba ukishaingia tu kwenye ultrasound mtu ameona fluid tayari mgonjwa ana PID. Lakini ndo kama nilivyotangulia kusema, lazima achukuliwe history clinically based, amekuwa approved kwamba huyu mtu ana dalili zote za PID, afanyiwe examination. Akishafanywa examination kwenye vipimo sasa hatulilei tu kwenye ultrasound, kwa sababu ultrasound zile fluid, sometimes wanawake sisi physiologically tuna maji mwilini. Tuna zile free fluid ambazo zipo. Kwa hiyo kama mtaalamu wa afya nisiangalie tu zile fluid nika conclude kwamba tayari ni mgonjwa.
Mgonjwa.
Kwa zile minimal fluids hazitoshi kunionyesha kwamba huyu mtu ana PID. Kwa baada ya hapo kuna vipimo vingi, wanafanya wet preparation, wanafanya culture, wanapima ile sample, wana swab, wanaifanyia culture kuangalia zaidi vijidudu na namna ya matibabu. Lakini pia vipimo viko vingi, laparoscopic, yani viko vingi sana, lakini cha msingi ni kwamba hivyo vyote vitaendana na stage. Yani ukifika hatua mpaka unafanyia hivyo vipimo vikubwa, ina maana ni stage ambayo ya ugonjwa imeshafika kubwa. Lakini kwa stage ya kawaida ambayo ni acute PID, we can diagnose it clinically kwa kuangalia historia yako, kwa kufanyia vile vipimo na kuona kweli vimeashiria kwamba wewe mtu na PID. Kwa hii itatusaidia wewe ambao unanisikiliza kwamba usirelay tu kwenye zile elimu za mtandaoni, kwa sababu wale hawakupimi. Wale wanaelezea tu kwamba ukifanya hivi ukifanya hivi umepona. Lakini ukifuata hizi taratibu kwamba ili mimi nigundulike na PID, ili niweze kupatia matibabu stahiki, niweze kupona na kuepusha kule kujirudia kurudia kwa tatizo, lazima nifuate hizi procedure. Daktari wangu nitakayekutana naye anisikilize vizuri, anifanyie examination, ndo anipeleke labu, ndo tuangalie hizo ultrasound, tuangalie sijui wafanye culture, wet preparations, sijui wafanye hizo laparoscopic.
na kadhalika.
Kabla hatujaja kuangalia matibabu pamoja na athari ikitokea mtu ana PID hajapata matibabu sahihi ama hajatibiwa kabisa au hajui athari zake ama madhara yake ni yapi, tuambie kuhusiana na Azam TV.
Ama hajui. Azam TV bwana bado ana burudani kabambe ambayo imejaa maburudani, raha, uhondo, na sasa hivi iko mwaka wa mbele kweli kweli kwenye viwango vya juu zaidi.
Hatari.
Kupitia Azam One unafurahia tamthilia ambazo zinavutia, Mor na Ringo zenye visa vya kusisimua. Yaani hizi ni kila siku. Kwa unaweza kukaa pale kwenye runinga yako na kuweza kuangalia hizo tamthilia mpya zinazoweza kuvutia. Lakini mbali na hapo kuna Azam 2 jamani, kama mnavyofahamu Azam 2 siku zote wanakuwa na zile tamthilia nyingi kweli kweli. Na wakati mwingine zinakuwa zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini wakati mwingine inakuwa ni lugha ile ile ambayo wanakuwa wamerekodi nayo. Sasa cha kwanza kuna Family Women pamoja na utawala mpya wa ambapo mtoto wa Osman Bey Orhan ameanza kwa kasi ya ajabu zaidi, na watu wengi wanapenda kwa sababu unajua baba yake alishacheza tamthilia ambayo ilibeba watu, kila mmoja alikuwa anataka kuona itakuwaje. Lakini kwa wapenzi wa sinema zetu sasa jamani, BSS kiwango cha juu zaidi sasa iko kwenye mchujo mkali kuanzia Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili kuanzia saa 2 kamili za usiku pale Mtoro wa Vituko, maana majaji wapo ukweli wao, wale waimbaji na wenyewe wanaenda na vituko, ila safari hii Salama kapata viboko yake.
Kabisa.
Kila akiingia kuna mtu anakuja ni kiboko zaidi ya Salama. Kuna mmoja mimi nimeona ameenda anacheni jambazi sasa, kashika bastola anakuambia wewe tulia tulia, Akwambia lala chini wewe, iko lala chini.
Yamekuwa hayo.
Yaani nakwambia ilikuwa ni vituko. Umeona? Kwa hiyo tunaona BSS ya mwaka huu jamani ni ya viwango vya hali ya juu.
Jamani.
Kiukweli kabisa kama kuna mtu anakosa hiyo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, jamani anakosa vitu vingi, maana kuna vichekesho vya kila aina. Kuna mmoja yeye anakwambia amekaa UK si miaka 5, kwa hiyo Kiswahili kinampa shida. Kwa hiyo akamwambia sasa, mbona nashangaa kuna maneno ambayo unayaongea halafu unatia naona yani maneno kabisa ya mtaani, lakini unaambia kwamba wewe huyaelewi. Hii kasheshe.
Sasa jamani, mtu akikaa UK asijue maneno ya mtaani.
Ndo kasheshe.
Tena interview yake kafanya na Tila.
Yeye akasema haelewi ya Kiswahili.
Ukitaka kuona interview yake unaweza ukatazama pia kupitia Crown TV.
Yeah. Jamani, na nilimuona jana pale. Lakini vile vile kuna zile tamthilia zetu za Kiswahili. Unafunga bima ya afya kwenye bega, sijui kwenye mkono, au utakutana na familia ya Kikala, familia inaikaika. Watu wameenda kwenye msiba na kwambia wifi mtu kamchamba chiko, ndugu zake akamwambia tunataka tuwaonyeshe sasa kama sisi ni Waswahili. Chambana kwenye msiba nusu wa uani nakwambia. Umeelewa? Hiyo tunaizungumzia Kombolela, lakini kuna Noma, kuna Zora pamoja na Bakora. Kwa upande wa michezo, Azam Sports tunakuletea NBC Premier League ikiendelea kushika kasi pamoja na ligi kubwa duniani kama La Liga, Serie A na Bundesliga. Burudani zote hizi zinapatikana pia popote kwenye kiganja chako cha mkono, nazungumzia simu yako ya mkononi kupitia Azam TV Max app. Unaweza kwa download pale ukapakua app yako kwa uzuri kabisa na ukaendelea kuangalia yani vile vitu vyote ambavyo vinaendelea ambavyo nimekuambia hapa. Lakini kupitia runinga yako nyumbani, kama una Smart TV pia ni vyema ukitumia kingamuzi vyovyote vile, ili mradi tu wewe uweze kupata burudani na uhondo, uenjoy machoni mwako na rohoni pia, kwa sababu wakati mwingine tamthilia bwana huwa zinafurahisha kweli kweli, zinatutoa mawazo na stress.
Kabisa.
Kwa hiyo lipia mapema uweze kufurahia burudani zote hizi kwa urahisi zaidi kwa shilingi 28,000 tu, na unapata kifurushi cha juu zaidi. Ukilipia 28,000 unapata kile cha 35,000. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri. Unajua unataka unalipia kupitia nini? Azam Pesa. Hatupendelei sana kulipa tu ili mradi, tunapenda tulipie kupitia Azam Pesa kwa sababu pia haina makato, na ofa hii haijaisha mpaka tarehe 27 mwezi huu wa 5 ndipo ambapo itaenda kufikia ukingoni. Kwa hiyo Azam TV kimewaka sokoni mwako cha juu zaidi.
Tuko Jamvini, tumeketi hapa na Dr. Claudia na tunapata elimu kuhusiana na ugonjwa wa PID. Baada ya kusikia mambo yote hayo, twende sasa kwenye tiba. Maana hapa pia ndo palianza tatizo, maanake kumekuwa na matabibu wengi wanasema wanatibu PID. PID haitibiki hospitali, dokta?
Na wengine wanakuambia hiyo ni sugu kabisa.
PID inatibika hospitalini kabisa na unapona kabisa. Wengi wanaosema kwamba PID haitibiki hospitalini, kwanza kabisa hawapatiwi matibabu stahiki, lakini pia mgonjwa amalizi dozi. Au pia unakuta kwa sababu zile dawa ni nyingi, unapewa yani matibabu regime yake, unapewa dawa 3 na unapewa siku 7, wengine mpaka 10 mpaka 14 kutokana na presentation, clinical presentation. Kwa hiyo zile dawa wengi hawamalizi dozi.
Kunywa dawa tatu, aina tatu, then ukatumia siku 14 sio jambo dogo. Na hapo katikati ya matibabu unatakiwa usijihusishe na ngono. Yaani hapo katikati huo hizo wiki 2 za matibabu usikutane kimwili. Je, wanaweza kufanya hivyo?
Fortina amecheka.
Jamani, majirani mnashindwa kujikaza eh?
Basi nadhani ndo wengi wanalalamika, itakuwa ndo hao wanashindwa kuvumilia ndani ya hizo wiki 2.
Yes, kwa sababu yani mwingiliano wa matibabu hapo katikati.
Sijapenda.
Anaingilia na vitu vingine. Kwa anaacha kuangalia lile moja la ugonjwa, anaenda kukatisha dozi kama yule mtu anaipenda pombe. Anakwambia siwezi, kwa kweli nimeshikwa na kiu kimenibana, acha tu ninywe.
Yaani mimi
Usiendelee Umi, nasikia huzuni sana ukisema hivi.
Huzuni wa nini? Ndio ni kwamba hakuna kufanya ngono kwa sababu unaumwa PID.
sasa mimi naendelea vizuri sasa hivi.
Msiseme kwamba PID ni ugonjwa sugu, mnakunywa madawa ya mitishamba, mnahangaika na madawa, mnachemsha, matukio mnaenda kuua figo. Umeelewa? Na ndio maana sasa hivi maradhi ya figo yamekuwa ni mengi.
Ni kweli.
Watu wanakunywa sana madawa ya kuchemsha.
Mengi.
Mtu anaamini kujiunga huko chini. Umeelewa? Lakini kumbe mwisho wa siku malize dozi. Kumbe hapa sio lazima lililokuja ni dozi.
Dozi. Haya, twende, tuna dakika chache dokta.
Okay, sawa. Kwa hiyo ni kuzingatia dozi, kumaliza dozi kwa wakati, na dawa tunawapa mara nyingi cefixime, metronidazole, doxycycline ambazo anatumia kwa siku 7 mpaka 14, itategemeana kama nilivyosema awali. Lakini pia kumaliza dozi, lakini kingine kutojihusisha sasa na mahusiano hapo katikati mpaka umalize dozi. Kwa matibabu yake mara nyingi ndio hivyo. Lakini ukiona kwamba zile dalili haziishi, unaruhusiwa kurudi hospitali ili kupima tena kuona kwamba labda ushafika stage ya chronic, waangalie matibabu mengine zaidi, au kama tutakuadmit ili kupata uangalizi wa karibu zaidi, au kuanzishiwa zile sindano za mshipa.
Na ngono, kujihusisha na ngono. Kupima tena.
Kwa hiyo wengi hawafuatilii hivyo. Mtu anataka akishatumia dawa siku 3 aanze kupona kabisa au aanze kuona nafuu, lakini mpaka umalize dawa, na katikati kama utaona kuna changamoto yoyote unaruhusiwa kurudi hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi.
Na msiingiliane.
Yes, lakini pia
Hilo ndo la msingi.
Kashasema dokta, lakini Umi unatumalizia muda tuna
Ndo nasisitiza. Sawa.
yes, kwa sababu usipozingatia haya utajikuta unapata zile complication na
dakika 5.
Okay.
kusababisha ile tatizo kukua zaidi na kuwa chronic. Chronic PID inasababisha mtu kupata infertility, ugumba. Na maana mwanamke anapata ugumba kwa sababu ile mirija ya uzazi inakuwa tayari imeshafunga.
Okay.
Lakini pia mimba kutungwa nje ya mfuko tunaita ectopic pregnancy.
Oh.
Na maana mwisho wa siku sasa unaona hatari zake kwamba mwisho
Hatari.
Ya ndo
wa siku
Hatari ni
madhara sasa.
kitu kidogo kinaweza kukuletea madhara makubwa.
kubwa. Hatari ni kubwa.
Sasa mtu mimba inakuwa inatungwa tu nje inaharibika, au unapata ugumba kabisa.
Ni riski.
You see, kwa lazima matibabu yafanyike mapema. Lakini mwisho wa siku hata yale maumivu ya nyonga ya muda mrefu makali, ndio ile nilosema mtu anatembea hatua mbili kashapata maumivu, hawezi kuendelea tena.
Hebu ngoja kwenye nyonga. Kwa hiyo yawezekana hilo ni tatizo pia.
Yes, kwa sababu ndio kali maumivu, yani mpaka mtu anashindwa kutembea, tumbo la chini limekaza.
Nimeshikwa na nyonga sijui.
Unaona mnacheka.
Hiyo ni kali.
Yes, kwa sababu ni kitu ambacho kwenye jamii zetu kipo, lakini watu tunachukulia easy, hatujai
Kashesh. Poa poa
Mi
kupata.
tu.
nilijua ni kwamba labda mwanamke anapoenda kujifungua, wanasema wakati mwingine mtoto anakuwa amekaa vibaya kwenye kujifungua, kwa hiyo inasababisha nyonga kufyatuka, kwa hiyo wakati mwingine mtu anapata huo ubovu wa tatizo la nyonga.
Sababu ziko nyingi. Kwa hiyo sababu ziko nyingi, hata PID inaweza kusababisha.
Lakini kumbe hata kwenye PID tujichunguze jamani.
Yes, lakini mwisho kabisa ina maana cha msingi pia kuepuka kujirudia rudia, kwa sababu ya madhara yake ndio yakiwa chronic, usipotibu kwa wakati au unatibu nusu nusu au usipotibu kwa usahihi, ina maana utatengeneza usugu wa tatizo. Ina maana ndio ile mtu anasema alitibiki au ndio linajirudia rudia kwa sababu hujapata matibabu stahiki. Kwa hiyo ndio baadhi ya madhara ambayo mtu anaweza pata kama hatozingatia kujitibu mapema au kugundua dalili zake mapema na kupata matibabu ambayo yaliyo sahihi ya kihospitali kabisa, yaliyothibitishwa kitabibu.
Sarafina Douglas anasema kwa mama mjamzito akipata PID kuna madhara ambayo pia anayapata.
Yes, mara nyingi mimba zinaharibika. Kwa mara nyingi mwanamke mjamzito madhara anaweza kupata ni mimba kuharibika, kwa sababu mwingiliano wa zile inflammations na hayo matatizo ya PID yanaweza kusababisha mtoto akatoka.
Kwa hiyo pia hata utokaji wa mimba hovyo hovyo mtu atakiwa aangalie.
Yes, kwa sababu hizo ni infections.
Yawezekana na hilo tatizo.
Kwa hiyo unakuta kama una infections na maana they can cause abortions au hizo miscarriage ikatokea, yeah.
Du, nimejifunza vitu vingi.
Cha mwisho ambacho dokta unataka kuachia majirani kuhusiana na PID na aina hii ya magonjwa ambayo watu wakati mwingine wanachanganya na wanashindwa kupata tiba sahihi.
Cha msingi kabisa ninachoweza kuachia majirani ni kwamba cha kwanza ni kuzingatia kuziepuka zile risk factors ambazo ni sababu. Kwamba zingatia upimaji wa mara kwa mara magonjwa ya zinaa, kwa sababu hili tatizo linaingia kwenye kundi la magonjwa ya zinaa kutokana na wale causative organism, yani visababishi. Kwa hiyo unakuta lazima mtu uzingatie kupima magonjwa ya zinaa mara kwa mara, lakini pia kuwa na mwenzi mmoja haikuui chochote, kwa sababu unajiepushia na mambo mengi, kwa sababu kama tulivyosema multiple partners wanaweza kusababisha wako kwenye hatari ya wewe kuja kupata PID. Kwa kuwa na mwenzi mmoja, na huyo mwenzi mmoja hakikisha naye anafanya matibabu, amini vipimo vya mara kwa mara kujua kama ana tatizo, kwa sababu wanaume wenyewe hawaumwi PID, nitangulia kusema hivyo, lakini wenyewe wanabeba vimelea hizo bakteria visababishi vya hivyo PID. Lakini mwingine, kitu kingine ni kutumia kinga wakati wa kukutana kimwili. Kwa hivi vitu vya msingi sana, lakini pia kwenye usafi, narudia tena, usafi kupitiliza unaweza kusababisha PID.
Unaleta shida.
Ndio ile douching. Douching ni kujiingiza vidole kusafisha kabisa ndani ya uke. Kwa hiyo unakuta yes, kwa unakuta inakusababisha wewe kupata PID.
Na vitu vingine unaweka.
Lakini pia nakumbuka kwenye matumizi ya kitanzi, kama uzazi wa mpango tuwe makini, kwa sababu pia inaweza kusababisha kupata PID.
Du.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.